Sawa, unazungumziaje mechi?
Mechi nimeenjoy.
Ndio.
Yanga tumesajili vizuri. Kwanza tuna kocha ambaye ni Professor Gamondi. Yaani yule ni kaka yake Nabi.
Ni kaka yake Nabi.
Kaka yake Nabi. Yaani yule Nabi alikuwa mdogo wake Gamondi. Kwa sisi yule mpira unaochezwa ule, yani wakasome. Ile ni Yanga ya Africa Town. Yaani sisi tunatamba. Tunatamba. Hatuna pressure. Ukimwangalia Maxi, ukirudi huku nyuma nani Zawadi Mauya yupo, ukienda huku ukimkuta Diarra, ukirudi yani hatuna mbambamba sisi. Kuna hilo likonkoni si mliona? Umetupia pale mpaka refa akafanya hivi, wajomba wasema hapana hapana, lakini ile yani tayari. Yani hiyo Yanga hiyo ligi imeanza leo. Yani ligi imeanza. Alafu waambie hivi, hakuna mchezaji anayeibiwa uwanjani. Kila mtu anafuata mchezaji wake airport. Ama unasemaje wewe? Yani hiyo fresh kabisa. Yani wewe wafikishie salamu. Na hata kama kuna madunduka yuko maeneo haya, yani wewe mtafute muulize. Akikujibu mbambamba, mwambie kwamba hakuna mchezaji ambaye anaibiwa uwanjani. Kila mtu anafuata mchezaji wake airport. Hakuna mtu kuibiwa.
Pengine labda kutokana na kikosi ambacho kimecheza kwa hii leo, nini hasa ambacho kimekukosha ukiachana na ushindi?
Yani mimi kwanza ni fly na ushindi wangu. Alafu kitu kingine kocha anavyofanya sabu zile, mimi waga na enjoy sana. Unaona? Yani na enjoy kusema ukweli sababu yani kocha yani anachokiangalia yeye anataka matokeo, alafu ana Yanga tuna enjoy. Yani tumeenjoy kabisa. Tulikuwa tunaona yani kama timu haichezi vizuri kumalizia, lakini viungo wa Yanga wafanya kazi vizuri. Wanapofanya kazi vizuri watupiaji leo wamekuwa vizuri. Unaona? Kidogo pale mbele yani akirekebisha makosa madogo madogo, wana Yanga tunanenepa tu. Yani kwanza ukishangilia Yanga, yani madeni yote dhambi zote unafutiwa.
Pacome umeona?
Yani yule anaitwa sio Pacome, sio yeye ndo Pacome. Yani pale katikati anapocheza Pacome. Yani pale anapochezea yeye Pacome. Unaona? Yani Pacome pale katikati. Yani ndo Pacome, yani tushamaliza kazi. Kwanza yule akikaa miezi miwili, baba yule wanamuita si Chauma, si chama, si Chauma. Baba, hakuna kitu pale mimi nakwambia.
Hakuna?
Hakuna kitu pale.
Kwa tunaweza kusema amekuja kuvunja ufalme wa Chama.
Yaani kaja kuvunja kila kitu. Yaani yule Chama alikuwa anacheza ile ligi mbovu. Ile ligi mbovu ndo Chama anaonekana. Lakini kama Yanga iko vizuri, Chama haonekani baba. Yaani Chama haonekani.
Unaweza kusema kuwa bora kwa Yanga ndio kuwa vibaya kwa Simba.
Yaani Yanga na ubora wake na Simba na ubora wake. Yaani kila mtu, ndio maana unaona wengine wameenda Uturuki, wengine wameenda Misri, wengine wameenda Africa Town. Sasa nikiangalia hivi naona kambi ya Africa Town yani ile yani ni nzuri kuliko hata ile ya Uturuki. Ile ni Yanga ya engineer, Yanga ya Africa Town.
Mudathir anafunga, ametafuta goli sana. Lakini ukiangalia katikati pale palikuwa ni vita kubwa sana. Unaona nafasi ya Mudathir kuendelea kufanya vizuri hivi hivi ama mwalimu ampe nafasi Showboy pia?
Nafasi ya Mudathir mimi naiona. Mudathir leo amecheza, yeye mwenyewe hajaenjoy mpira. Naona kama leo hakuwa vizuri. Lakini yule bwana akicheza akiamka na mpira. Alafu sasa hivi amekuwa akichezeshwa namba 10 au 8. Lakini sasa hivi leo unaona namba aliyocheza. Kwa hiyo kiasi kwamba yani ashazoea sehemu alafu namrudisha huku. Ijapo ni kazi yake. Kwa hiyo nina imani kabisa Mudathir yani ni mtu sahihi kwa Yanga. Yani aendelee kumwamini. Wachezaji wote waamini. Sisi hatuna mchezaji eti kwamba huyo ndo anacheza mwingine hachezi. Yani Yanga sisi tumesajili kweli. Booster tumeifunga. Yani tumesajili kweli kweli.
Kwa pengine kwa kikosi ambacho mwalimu alianza nacho kwa siku hii leo na kimepata ushindi wa goli 5. Ni mchezaji upi ambaye ungepewa nafasi ya kumchagua kuwa mchezaji bora kwa mechi ya leo?
Kwa mechi ya leo mimi namchagua Aziz Ki, Master K.
Ndio.
Japo hajamaliza game lakini hajamaliza, lakini mimi namchagua yeye. Kafanya mambo mengi sana. Tena wamemnyima maassist yake. Acheza mipira anaitafuta analeta. Ukishaona amefanya hivi, baba wewe jiandae kutupia. Kwanza akishafanya hivi na mimi najiandaa kunenepa.
Washa. Tobo umeliona?
Nimeliona sio moja, matobo. Matobo.
Kwa tumuite mzee wa matobo.
Mzee wa matobo yule. Na yule atapata majina mengi sana. Yule wa misumari sikaondoka. Kano unaonaje?
Wa misumari yupi wewe?
Kwani umjui? Umjui?
Simjui.
Yaani Aziz Ki alimwambia hivi dogo, msimu huu tutajuana. Ndio maana unaona kakimbia kaanza tara nyingi. Lakini yani pale ile namba 10 ya kwake.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba wanakutazama kwa hivi sasa, mashabiki wa Yanga?
Yani wasahau kabisa. Hii Yanga imetimia kabisa. Pira la Argentina linapigwa pale. Wanasema na Brazil, Argentina na Brazil sasa tutaona. Mimi naamini kabisa msimu huu Yanga anabeba. Yanga anabeba.
Haya bwana, kila la heri.
Amina amina.
Wewe kwa mpanga.